Viunga vya eneo la ujenzi wa soko la wafanyabiashara ndogo ndogo Machinga Complex jijini Dodoma. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa imefanya ziara hapa ili kuona kasi ya ujenzi, na wanatumia nafasi hii kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan za namna anavyoshughulikia kero za kisiasa, maelekezo aliyotoa kuhusu suala la katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, na kusema CCM inatambua katiba si ya rais pekee.
Na katika mapendekezo yale, rais wetu kwa ujasiri kuhusu katiba mpya na kanuni na eneo lile la tume huru alilizungumza vyema jana, kama mlimfuatilia. Tunampongeza kupitia hadhara hii kwa maelekezo yote aliyotoa jana. Sisi Chama cha Mapinduzi tunakubaliana naye na michakato ile iendelee, maana katiba si ya rais peke yake, ni ya wananchi.
Dodoma, jiji ambalo bado lina changamoto kadhaa zinazotatuliwa kwa kasi na serikali ili kuleta maana halisi ya makao makuu. Pamoja na ujenzi wa soko hili, lakini bado uongozi wa halmashauri ya jiji na mkoa unashauriwa kuandaa maeneo mengine ya kujenga masoko ya wafanyabiashara wadogo wadogo kwa lengo la kuepusha mlundikano usio na lazima eneo moja.
Ni vizuri jiji sasa wakajipanga, serikali ya jiji wakajipanga kuandaa na maeneo mengine ya kuweza kuwasaidia machinga ambao watakosa nafasi kama hii, wenzao watakao kuwa wamebahatika kupata na mahali hapa, basi na watenge eneo lingine la kuweza kuwasaidia machinga wengine ili waweze kuendelea kufanya biashara.
Mradi wa ujenzi wa Machinga Complex jijini Dodoma unatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 4.9 hadi kukamilika kwake, na utasaidia kuondoa adha ya wafanyabiashara wadogo wadogo kukosa maeneo ya kufanyia biashara zao. Daima News, Dodoma.